Sema samaitani bishaykhin walastu bishaykhin innama shaykhu man yadibu dabiba. Alikataa kuitwa shekh kwa sababu anasema mimi sio shekh. Shekh ni yule ambaye anayetembea na mkongojo kikongwe ndio anaitwa shekh. Na ukisoma katika vitabu vya fiqh utaona ina maana hiyo, lakini huu mustalah umekuwa mashuhuri hivi sasa, kwamba kila mwenye elimu huitwa ni shekh, na yeye alikataa jana kuitwa shekh, akasema laisa tawadhuan, lakini anasema haijafika marhala hiyo. Naam, maneno mazuri kwa hakika. Wako ambao hivi sasa wamejua jua kidogo elimu, lakini wamekuwa wanajibebesha majina makubwa sana, wanajibebesha majina makubwa sana, wanaondoka katika ile hali ya tawadhu. Moja ya alama kubwa sana ya talibul ilm au mwenye elimu ni kuwa na tawadhu. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza mengi leo. Ameniambia mada ambayo atakaizungumza itakita katika mambo ya al-akhlaq, husnu al-khuluq. Ni ujumbe ambao kila mmoja anafahamu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Sitaki kuingia huko kuzungumza lolote, lakini tunasema tunamkaribisha al-akh Muhammad sana sana katika markazi yetu Ansar. Hapa ni makao makuu, lakini Ansar imetanda au imeenea maeneo mengi katika nchi hii, na tumepata maombi mengi sana ya kwamba wenzetu mikoani ana uhitaji, na tayari tumezungumza naye biidhnillahi taala. Mara nyingine atafungua mlango mkubwa wa kuwatembelea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi naacha majal lil akh, na hizi ni salamu ambazo tunawapa Shekhe. Mashallah tabarakallah, alitamani kuwa na sisi hapa, lakini majukumu ya kitaasisi, majukumu ya markaz yamemfanya awe nje ya Tanga hivi sasa. Kwa hiyo sisi kwa niaba yake tunamkaribisha na tunamwombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie katika mambo yake ya kidawa na mambo yake kwa ujumla, amlinde.